Haleluya, mtu wa Mungu. Labda niulize swali kwamba wangapi wanahitaji kibali? Hapo najua ni wote tu mnataka kibali, lakini niseme jambo moja kwamba mtu unapotaka kibali, jua kuna kanuni za kuzingatia. Usidanganywe kwamba utapata kibali endapo utaombewa, ama utapata kibali endapo utatamkiwa mema, ama utapata kibali ikiwa utatoa sadaka. Hapana, nyota yako haijaibiwa wala haujapakwa chochote, bali kilichokufanya usiwe na mvuto ni maisha yako. Siku zote ukitaka maisha yako yawe na mng'ao mbele ya watu unaoishi nao, basi password ya kwanza, tenda wema. Ukitenda wema utang'aa. Naposema tenda wema, ina maana gusa mahali panapohitajika kupagusa. Gusa mahali panapohitajika kupagusa. Kama kuna mtu alikuwa anafanya uovu, basi huo uovu umwambie ili aweze kugeuza njia yake, kisha mema yafuatane naye. Hapo ni kutenda wema, unagusa mahali ambapo palitakiwa kuguswa. Sio mtu anatenda uovu alafu unamwacha tu, hapo bado sio wema. Wema sio kumchekea mtu, wala sio kutabasamu, wala sio kumpa mtu vitu. Hapana, ni kutenda ama kuokoa ama kusaidia kitu ambacho kingeweza kumwangamiza, yani kumtoa mtu katika kitu ambacho kingeweza kumwangamiza ama kumfanya asijisikie vizuri. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kinaweza kumfanya mwanadamu asijisikie vizuri basi ni uovu ulio ndani yake, ambao wewe ukishatenda wema kwake, ukimsaidia, basi moja kwa moja utajikuta kabisa yule mtu anaanza kujisikia vizuri. Nimeuliza swali kwamba wangapi wanahitaji kupendwa, wangapi wanahitaji kuwa na kibali? Basi ukitaka kuwa na kibali, tenda wema. Nilikuwa nasoma kitabu cha Mwanzo 4 kianzia mstari wa pili pale. Mwanzo 4 mstari wa pili. Ngoja nisikusomee tu ama nikusomee kwa sababu Biblia ina nguvu sana kuliko maneno yangu ambayo naweza nikayaongea hapa. Yenyewe Biblia ina nguvu sana. Ukianzia mstari wa pili ama nianzie mstari wa 3. Anasema kwamba ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Hawa ni watu wawili tofauti, wameenda kutoa sadaka kwa Bwana. Sasa kilichompa Habili mpaka kapata neema kwa Bwana ni kile kitu ambacho alikitoa kwa moyo wa dhati. Sio alikitoa kikubwa. Achana na wahubiri wanaokuambia ukitoa kikubwa ndio unapata neema. Hapana. Kinachofanya wewe utende wema si mali tu. Kuna watu kadha wa kadha humu wamefanya wema sana. Sasa ukiangalia Habili naye kaenda kutoa sadaka, Kaini katoa sadaka. Lakini Kaini sadaka yake imekubalika ni kwa sababu gani? Abeli sadaka yake imekubalika kwa sababu katoa kwa moyo wa dhati, kwa moyo wa kupenda, kajijua, kaelewa natoa kwa sababu gani. Ye Kaini hakuelewa Mungu ni kitu gani, ukitoa sadaka hii, ye akatoa toa tu ovyo ovyo. Sasa hatimaye kilichofuata kwa Kaini ni kumuua mdogo wake Habili. Na alimuua kwa sababu gani? Ni kwa sababu Abeli alipata kibali kwa Bwana. Alipata kibali. Nimeuliza swali kwamba wangapi mnataka kuwa na kibali kwa watu? Basi ukitaka kuwa na kibali, tenda wema. Abeli alikuwa na kibali kwa Mungu, alipata kibali kwa Mungu ni kwa sababu alitenda wema, alifanya kitu kilichotakiwa kufanywa kwa wakati huo. Na nikiangalia asilimia kubwa watu tunaowapenda katika jamii ni wale wanaogusa gusa sana, yani vitu vinavyogusika. Unakuta kama kuna mahali palikuwa na shida ya kupata maji, wewe njoo na ubunge wako tuletee sijui hiki, tuletee hiki, lakini kama hujatugusa kwenye maji, ujue basi wewe bado hautapata kibali. Nimesema kupata kibali ni kugusa mahali ambapo ilitakiwa uguse moja kwa moja, utapata kibali. Ukiwa ni kiongozi ama wa dini, alimada mtu wewe unajua kuhubiri sadaka, haujui kugusa watu wako kwamba ni wapi wana shida nao, ni wapi pia wamepungukiwa, hujui, basi hutapata kibali. Ingawaje watakuita baba, lakini mioyoni mwao hutakuwa na nguvu. Nilikuwa naangalia hata Magufuli, kwa nini alipata kibali sana kwa watu? Kwa nini alipata kibali sana kwa watu? Magufuli alipata kibali kwa watu ni kwa sababu alitenda wema. Alichoshughulika nacho yeye, alikuwa anagusa, anaangalia hao watu wanachokihitaji sana ni kipi. Ndio maana ukuta kama ni foleni za pale Daka kaweza kusaidia, tayari tunapita kiwepesi sana. Ukiangalia sijui sio da, tukiangalia vijijini, sehemu mbalimbali, wananchi wanyonge ndio walikuwa na nguvu sana kuliko wenye pesa. Kwa sababu alijua tu hawa watu wenye pesa wanatumia uwezo wao vibaya, hawa watu wanaojiita tumesoma wanatumia uwezo wao vibaya ili kukandamiza watu wa chini. Kwa yeye alijua kucheza na akili, alijua kuwagusa. Ukiwagusa watu gani ndio unapata kibali hasa. Ukiwagusa matajiri watakusifu tu juu juu, lakini ukimgusa mtu mnyonge, huyo atashukuru kwa moyo wake wa dhati. Na Mungu anataka mtu ambaye anashukuru kwa moyo wa dhati, moyo wa ndani. Hiyo mtu akishukuru kwa moyo wa ndani ni kwamba unapata kibali moja kwa moja, tofauti na wanaokushukuru kwa sababu wana uwezo. Ataweka stiki yake mdomoni, hata kwa nakushukuru hapo, bwana nakushukuru sana, lakini bado anajua fedha yake ndio iliyomsaidia. Lakini huyu mtu mnyonge anakuwa hana chochote, lakini ile shukrani yake ya mdomo tu inafaa sana. Na ndio maana ukuta Magufuli alipendwa sana kwa sababu alijua pa kugusa. Alijua kabisa nitawateteaje hawa wananchi wangu, nitawasaidiaje hawa wananchi wangu. Alijua pa kugusa. Na nahisi kabisa Magufuli alipotaka kukata roho pale kabisa, alilia kwa uchungu sana. Yaani nahisi hivyo kwamba alilia kwa uchungu sana kwamba hivi nani atakayewagusa wananchi wangu? Nani atakayewasaidia? Nani? Yaani nahisi hivyo kwamba alilia sana, kama Sulemani alivyokuwa tajiri, alikuwa na uwezo mzuri tu, alikuwa na hekima nyingi ya kuweza kutatua mambo katika jamii yake. Alipokuwa anatatua yale mambo huyu Sulemani, na alikuwa na uwezo mzuri tu. Sasa baadaye alipata kibali kwa watu, lakini kikaanza kumpoteza, kaanza kufanya mambo kadha wa kadha yasiyomuhusu Mungu, ambayo hayampendezi Mungu. Na baadaye alipotaka kufa, basi Sulemani yeye alijuta, akasema hivi, yote ni ubatili. Nimefanya mambo mangapi katika jamii? Yaani nimefanya mambo mangapi? Mbona nimetenda hiki? Nilipanda bustani ya hewani, nilifanya hichi, nikapamba hapa, nikaweka vizuri hapa. Sasa mbona vyote ni ubatili? Mimi pumzi yangu inataka kuchukuliwa hapa, nitafanya nini? Na tunachokilinda ni kwamba pumzi yako ichukuliwe katika mikono iliyo salama. Kwa sababu kama pumzi yako itachukuliwa na wewe huku umeacha ni uovu tu mfululizo, ndugu, vitu vyako havina baraka kabisa na hautakumbukwa milele. Hata kama utasema msimsifie, hautaji kazi ambazo amefanya mtu aliyepita. Kama ni kiongozi wa dini, utaji kitu alichofanya mwenzio vizuri, na kama ni kiongozi wa serikali hufanyi kitu ambacho mwenzio aliyetangulia amefanya vizuri, hautaji. Unataka utajwe ya kwako. Wema haukokotwi, yani haulazimishwi. Wema wenyewe unatajwa moja kwa moja. Hakuna aliyesema na aliyetukusanya kwamba haya anzeni kumwimbia Magufuli nyimbo za wema. Ule wema wake aliokuwa anafanya, anagusa huko anagusa huko, hata kama alikuwa mkali, alikuwa anakaripia kwa watu ambao masikio yako juu juu hayasikii. Unajiita msomi, umebeba makaratasi tu, lakini hufanyi lolote. Ndio maana alikuwa anachukia na karipia. Akiona mtu wa darasa la 7 anafanya vizuri, basi alikuwa anamsaidia huyo afanye vizuri zaidi, kwa sababu wananchi wanahitaji wema, wanahitaji tu kuguswa mahali ambapo wengi hawagusi. Ukiangalia katika Mhubiri, kitabu cha Mhubiri sura ya 2 na mstari wa 18, anasema kwamba nami nikaichukia kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo chini ya jua, maana sina budi kumwachia yeye atakayenifuata, naye ni nani ajuaye kama huyo atakuwa mwenye hekima au mpumbavu? Hata hivyo atatawala juu ya kazi yangu yote niliyojishughulisha nayo, ambayo ndani yake mimi nimeonyesha hekima chini ya jua.
Sasa unaangalia kabisa ananung'unika hapa Suleiman anasema ni nani atakayekuja ambaye atakuwa na akili kama nilizokuwa nazo? Ndio maana nilisema Magufuli yawezekana alijuta sana wakati anataka kufa. Ni kweli anaweza kusema anataka kupumzika, ndio maana alikuwa anasema ni mniombee sana. Ni kweli anasema anatamani angepumzika, lakini baadaye bado alikuwa anajuta kwamba hivi anayekuja nyuma yangu huyu atakuwa nagusa wananchi wa chini kama nilivyokuwa nagusa mimi? Atakuwa nafanya kama wananchi nilivyokuwa nawafanyia mimi? Kwa sababu mimi nilikuwa na dili na wananchi wa chini, si dili na hawa wa juu, hawa wa juu hawa. Mtu wa Mungu, mimi nimekuja kujua kabisa kwamba alimadamu tutakosa hekima ya Mungu, hii nchi haitakuwa salama hata siku moja. Mutalazimisha kwamba iwe na amani, lakini haitakuwa na amani kulingana na mambo yenyewe yanayoendelea. Ikiwa huyu mtu hatakuwa na hekima ya Mungu, hatakuwa na busara ya Mungu ndani yake, hii nchi inakokwenda itakwenda kubaya sana. Sio kwamba mimi nakutabiria, matendo yake ndio yanayotabiria. Vile unavyoiendesha ndivyo unavyoitabiria wewe. Sio mwanadamu anayekutamkia. Unayetabiria ni wewe mwenyewe, matendo yako yanakutabiria. Sasa unaona kabisa hapa Suleiman anajuta kabisa. Hivi na atakayekuja nyuma yangu juu ya mali yote niliyotafuta mimi kwa hekima, maarifa, nimeirundika mali, nimeiweka mali, nimeendesha nchi vizuri, nimekuwa mfalme siku nyingi, nimeiendesha nchi vizuri. Hivi anayekuja huku nyuma yangu, je, ile mali na ataweza kuitunza? Ile mali ataweza kuitunza vizuri ili wananchi wote wanufaike? Ili aendeshe kwa hekima kama mimi watu wangu walivyonipenda? Ni Sulemani huyo. Sasa nikwambie, unataka kuwa na kibali? Kama unataka kuwa na kibali, tenda wema. Usitende wema kwa sababu unataka kuwafurahisha watu fulani ama watu wa aina fulani. Hapana. Tenda wema kwa sababu kuna siku utakuja kutoa hesabu kwenye nafsi yako hiyo, ambayo sio kwamba utakuwa hai siku zote. Hautakuwa hai. Siku tu ukiumwa, jiangalie unavyotubitubu kwamba jamani, yaani Mungu nisamehe, mimi sitarudia tena nikiamka. Ukiamka tayari wenye uwezo wanaanza kukuangalia. Ukiamka tayari wasomi wanaanza kukuangalia. Wananchi wa hali za chini wanalia. Sasa nisingependa sijui nizunguke sana. Unajua ni kuishi katika ulimwengu huu ambao haueleweki, yani umechoka choka, ulimwengu ambao unaendeshwa mambo kivyake vyake. Nilikuwa naangalia hata Mungu alivyokuwa anajuta sana. Alikuwa anajuta, anasema hivi hawa watu hawa hivi mpaka lini? Mpaka kipindi cha Nuhu Mungu anaiangamiza dunia. Alikuwa amechukia kwa sababu ya uovu ulivyokuwa unaendelea. Lakini baadaye akasema sitakuja kuangamiza dunia. Lakini wakatokeza kizazi cha Sodoma na Gomora, akasema sisi ni kizazi cha digitali bwana, hutuwezi. Tutavaa vyovyote, tutazini vyovyote, tutafanya ushoga vyovyote, tuache tuishi vyovyote. Hizi ni haki za binadamu. Wakafanya vyovyote, hasira ya Mungu ikainuka pale ikapiga. Kawasha tu kiberiti ikapiga. Mwanadamu una jeuri. Yaani una jeuri, wewe tenda wema. Unataka kupata kibali, tenda wema. Alimadamu unataka kupata kibali, tenda wema. Hakuna kibali nje ya hapo. Ukishatenda wema, basi moja kwa moja wewe utapata kibali. Nisingetaka niongee maneno mengi sana, lakini nafsi yangu unajua kabisa mpaka hivi nilivyo naongea, mpaka nafsi yangu inaongea. Inatamani mwanadamu yeyote angeishi vizuri. Na ndio maana Mungu alimwambia Kaini, je, ungetenda wema Kaini, usingepata kibali? We Kaini ungetenda wema, usingepata kibali? Kwani unafikiri ukimuua Habili ndo utapata kibali? Kwani unafikiri ukiua watu wa Mungu ndo utapata kibali? Kwani unafikiri ukifunga watu wanaofanya kwa haki ndo utapata kibali? Kwani ukifunga watu wanaosema sawa, wanaosema ili wakurudishe huko unakokwenda, je, hautapata kibali? Usipofunga hautapata kibali? Ukitaka kupata kibali, tenda wema. Taka kupata kibali kwa watu, usilazimishe kutaka utajwe kwa wema wakati we mwenyewe ufanyi wema. Mtu ambaye atatajwa kwa wema ni yule ambaye anatenda wema. Hata mwingine huku zuilieni kwa nguvu, msitaje, msitaje, msitaje. Yaani hata mseme msitaje. Wema ni wema tu. Biblia ilishasimama na itakuwa hivyo hivyo. Tunamsema Mungu ni kwa sababu ya wema wake, Na hatumpendi shetani ni kwa sababu ya ubaya wake. Kwa hiyo tabia ndo zinazotufanya tusikupende mtu yeyote ambaye hautapenda kuishi kwa wema, kutenda wema, kuangalia nifanye nini ili hawa watu wafurahi, na huwezi kufanya endapo hautaipata hiyo busara kwa Mungu. Yeyote utakayesikia, Mungu akusaidie sana kwamba utapata kibali kwa watu endapo tu utafanya yale yaliyopaswa kufanya kwa wakati huo.